Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the
Ile ni ngaidi ama. P square, P square. To the boy. Okoe, Okoe.
Huyo anamjua huyo.
Okoe, huyo ni your friend, I know what I mean. Okoe, Okoe, Okoe. Brother, Okoe, Okoe. Peter Okoe. Poa. Hakuna matata, enjoy this little ya home. Okoe, Okoe, Okoe. Okoe.
Huyo nani anapiga kelele huyo?
Ah, huyo ni chizi chizi.
Feel home, Okoe.
Eh?
Wacheni huwa anawaelekeza. Wako nao hajamshika. Wako nao ndo anawaelekeza.
Eh?
Wa Nigeria, wa Nigeria. Okoe, Okoe, believe. Believe, Okoe.
Hiyo ndo
Hadi sisi ni wa Nigeria. Huku naona ni kwa waganga.
Huku kuna kambi zote.
Sasa omba bwana.
Huku ndo kuna kambi zingine zile kule.
Ile kambi ni ya nani?
Hizo ni kambi za vijana.
Hizi kambi zote.
We, wewe.
Vijana.
Hebu kuja. Hiyo nini unaficha hiyo?
Vijana.
Unaficha nini? Kuja hapa wewe.
Vijana.
Harakisha.
Hao ni vijana.
Kuja hapa.
Vijana hao.
Hiyo nini umeangusha hapo? Tuende hivi. Hiyo nini unaficha hapo?
Sio kitu.
Umeficha nini?
Sio kitu.
Kuja hapa wewe. Umeficha nini hapo? Nini umeangusha hapo?
Hamna, sio kitu. Ni kuwepo tu pale.
Ulikuwa unafanya nini?
Hamna, ni kuwepo tu. Nilikuwa napita tu.
Niambie ukweli nikuache uende. Ukindanganya na najua ile kitu ulikuwa unafanya tutakosana. Ulikuwa unafanya nini?
Hamna.
Niambie ukweli uende, sina shida na wewe.
Kabisa, ni kuwepo tu.
Ulikuwa unafanya nini?
Ni kuwepo tu kama ulivyoona.
Kuna kitu umeangusha hapa, ni nini?
Hamna.
Nyinyi mnavuta bangi hapa?
Ah ah.
Na wewe unauza bangi?
Hamna.
Unaitwa nani?
Naitwa Ismail.
Na unafanya nini hapo peke yako?
Hamna, nilikuwa napita tu.
Ulikuwa unapita? Ukienda wapi?
Eh?
Nimekupea sekundi moja upotee hapa. Ulikuwa unaenda hivi?
Kubwa.
Aha.
Ile nyumba situngeangalia.
Twende.
Ile nyumba ni ya nani?
Ni ya vijana.
Ya mganga.
Wale waganga ambao
Naona waganga kwenye wapi?
na hii ndo njia Bravo anapitaga. Anatoka huko anapita huko. Kaanza kutaka kufanya kwanza
Nyumba ni ya mganga hii.
anafika kwenye kambi anasalimia kwanza, anajulia hali.
Angalia hapo, angalia hapo. Wewe simama hapo.
Kuna waganga wengi maana.
Wengi aje. Tunabatisha, tunapomoa. Jina la Yesu.
Kama nguvu ya mapepo. Ufalme wote na yateketeza. In the mighty name of Jesus. Every power, kila nguvu zote.
Niliwaambia kwamba mtaona, niliwaambia kwamba mtaona siri zote za Bravo.
Hapa wewe.
Kwa hiyo vijana wote wa Bravo wanajificha huku. Lakini sasa kuna sehemu
Nyumba za waganga hizi.
Simuona matunguli, simuona matunguli wamefunga funga huko.
Kuna watu wapo ndani.
Hizo ni
Ona vitu zenye wamefunga juu.
hizo ni kinga zake.
Director, unaona hizi vitu wewe? Sasa omba hapo. Ndio sasa ya mapigo. Lazima utaongea wewe. So champion na kuanga huku.
Baba, tunavuja, tunaharibu kila ufalme wote wa giza, kila madhabahu yote, kila nguvu zote za giza, malana, mauchawi na maushirikina, in the mighty name of Jesus. Mpaka vioo vya kutazama watu ndio hii. Ile mliambiwa ya kumonita watu, kuja uone ndio hii.
Toka chini.
Si ndio hii hapa? Ndio hii hapa kioo.
Huyu kaa vizuri.
Hizi ni kioo hii.
Hivi chini.
Director kuja mulika hii. Pande ingine.
Vipi kaka?
I'm sorry, my location, my brother.
Eh?
This is my location.
What is your location?
Yeah, kibanda yani kibanda changu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana visivyoonekana, Jehova, tunakuinua tunakutukuza in the mighty name of Jesus.
Mimi naitwa Yasir Abdulaziz.
Yes.
Yeah, Abdulaziz.
Abdulaziz.
Halo.
Unasema hiyo ni kibanda yako?
Hapa ni eneo langu.
Makao yako? Unaishi hapo? Una bibi?
Nini?
Wewe una mkwe?
Hapana.
Eh. Unaishi peke yako?
Yeah.
Hapo unalipa kodi?
Vipi kwa?
Kwa nini?
Ni eneo la wazi.
Eh?
Eneo la wazi.
Eneo la wazi. Uko na barua inakuruhusu kukaa hapo?
Bro, umeelewa ninachokwambia? Hili ni eneo la wazi, nimeamua kujitengenezea makazi yangu niishi kama kijana.
Mm.
Kwa sababu sina uwezo wa kujikwamua kwa chochote.
Mm.
Sina uwezo wa kulipa kodi.
Mm.
Ndio maana nimeamua kujitengenezea mazingira ya thamani nipate kuishi.
Ni sawa. Sawa sawa. Hamna shida.
Ile kioo ni ya nini?
Vipi?
Ile kioo iko pale, kioo kile hiyo, kile ile iko pale ni nini?
Hii hapa juu?
Eh.
Unafanya uganga wewe?
Hapana, mimi sio mchawi wala sio mganga. Hii hapa unasema nini?
Hiyo.
Hii cha juu ni kioo tu ambacho nimeamua kukiweka kama mapambo. Tumeona kama hii fagio la chooni, lakini nimeamua kulitundika.
Choo iko wapi?
Nimeamua kuweka tu kama mapambo yangu mimi mwenyewe.
We.
Kwa glasi kama hizo nimeamua kuweka tu mwenyewe kama mapambo yangu.
We unajisaidia wapi?
Na unajisaidia korongoni au baharini huko.
Una choo?
Baharini hapo ndani.
Baharini ndani?
Baharini kabisa kwenye beach. Au pale ndio unajisaidia sehemu. Wapi hapo? Hapo juu.
Oh, choo yako iko pale.
Ndio huwa anajisaidia. Au baharini kabisa.
Unaenda usiku?
Hata mchana naenda. Hata hivi kuniambia jisaidia, najisaidia.
Baharini.
Hebu jisaidie pale.
Baharini.
Haja sema yeye, ila najikamua.
Eh? Eh.
Jisaidia hata hapa bro. Hata hapa naweza
Ni kujikamua. Hebu jisaidie nione.
kujisaidia.
Nisaidie nione.
Kwa nataka kuona bro.
Eh.
Ninavyojisaidia.
Eh.
Saidie maji.
Maji kwa wapi?
Kibanda yangu pale pale nisaidie maji.
Ni mimi nikusaidie?
Si uchukue maji.
Enda uchukue maji yako. Tuone vile unajisaidia.
Bro, zima kamera yako kidogo.
Amuriki wewe.
Nakumulika mimi.
Unaweza jisaidia hapa kwa watu wakiwa hivi? Eh.
Naweza.
Vizuri sana.
Sahihi kabisa.
So sasa hii unajisikia kujisaidia ama?
Yaani kwa muda huu sijisikii kujisaidia.
Oh.
Ila na uwezo wa kujisaidia hata mwenyewe unaniangalia.
Unaweza kojoa hapa.
Nini?
Unaweza kojoa hapa.
Nishakojoa sasa hivi nimekojoa hapa. Kabla hata kufika kwako nimeanza kukojoa kwanza.
Kwa nini jingani imani?
Kwani ni wapi?
Mimi mwenyeji wa Tabora.
Tabora. Ulikujaje huko?
Huku nimefika kuja kutafuta maisha.
Unafanya kazi gani huku?
Mimi sina shughuli yote zaidi ya kuokota makopo.
Una survive aje? Unakula aje? Unafanya mambo yako aje?
Yaani kwa sababu kama nilikuwa nimetoka kupika pika ugali pale nilikuwa nakula kula hapa.
Wapi?
Si hapa nimetoka kupika ugali na makopo sasa hivi hapa.
Kwa majirani? Eh.
Ndio nimeishi hivyo mimi. Kwa neema ya Mungu.
Uko na miaka ngapi huku?
Mimi na miaka 27.
Huku umekaa kwa muda gani?
Miaka 12.
Miaka 12. Kuna wale watu wa kwenyu ambayo wanaishi huku pia?
Watu kutoka nyumbani kwangu mimi.
Mm.
Ewa.
Wako wapi sasa hivi?
Lakini ni si kwamba ni wa ndugu, hapana.
Mm. Mm.
Ila ni watu ambao tulitoka mkoa mmoja.
Mm.
Ewa.
Wapo.
Hapa hapa.
Wapo maeneo haya. Na si mimi tu, wapo watu wa mikoa mingi tu ambao tunaishi nao.
Mm. Mm.
Ila kwa mimi kama mimi na 12 years katika maisha haya ya beach.
Mm.
Na uko sio unatafuta maisha hapa.
Mimi natafuta hiyo
So umetafuta maisha kwa miaka 12.
miaka 12.
Na hujapata mahali ilipotelea.
Bado unaendelea kutafuta?
Na bado naendelea kutafuta.
Ah.
Kwa nini unapenda huko?
Yaani nikwambia, uniulize kwa sababu gani napenda huko.
Mm.
Mimi mwenyewe sipapendi. Kwa sababu sijapata mafanikio kwa muda wote huo. Katika 12 years hiyo sijapata mafanikio hiyo. Sio kwamba napendelea kupapenda kwa sababu si mazingira salama hata kwangu mimi.
Mm.
Sio, umeelewa? Lakini bro, kwa sababu hali ya mvua, jua, ni vyote vinanikuta katika mazingira kama haya.
Nini hiyo? Nini hiyo inakupata kwa hiyo mazingira?
Hali ngumu ambazo nazopitia.
Kama gani?
Kama hizo ninazokuambia, changamoto za mvua, jua, hali ngumu ya kimaisha na vitu kama hivyo.
Kukinyesha mvua inaingia ndani.
Inaingia.
Usiku haulali.
Sipate usingizi kabisa.
Ah. Hapo mnalala mkiwa watu wangapi?
Nalala peke yangu.
Kwa nini haujaoa?
Sijapata fursa hiyo, labda pengine kutokana na hali yangu ya maisha.
Ah.
Nataka kusaidiwaje?
Yaani nimekusaidia labda ningepata msingi wa biashara kufungua na maombi zaidi.
Maombi tunakupatia
Na maombi zaidi. Okay.
Uko na simu?
Simu sina bro. Simu sina.
Angalia ile kamera uombe watu wakusaidie. Unataka usaidiaje?
Niongee kitu gani labda sasa hivi?
Ongea tu vile unaongea. Ongelesha watu.
Bwana, nielekeze kidogo. Kitu cha kuongea zaidi.
Unataka
Wewe unataka usaidizi, unataka
Nisaidiwe kimaisha, nijikwamue kutoka katika mazingira kama haya.
sasa hivyo ndio useme. Wanakuona, waongea na wao.
Naomba nipate msaada wa kujikwamua kutoka katika mazingira kama haya ambayo naishi. Nipate familia, niwe na watoto na nipate kupata majukumu yangu ya kulea familia yangu, niwe na mwanangu, niwe na mke, nitoke katika mazingira kama haya. Bado ni kijana mdogo na umri wangu bado ni mdogo. Naomba msaada kwa ndugu zangu ambao mnaniona na mnaniangalia kwa nyakati hizi, naombeni msaada wenu.
Wakiwa na msaada watakupataje?
Ila contract ndo sina. Ila kwa maeneo haya kama haya yanapatikana.
Hauna contract?
Sina contract.
Mkubwa. Wacha kwanza tuone hiyo mazingira anakaa.
Wacha tuone.
Twende tuone. Tuonyeshe.
Huo ndio jamii yao sasa.
Abuka. Nasema ni jamii yao.
Wewe nimekwambia unaongea ukipewa nafasi ya kuongea. Tunaelewana? Haya. Unaongea ukiwa umepewa nafasi. Uko na kitanda?
Hapana, sina kitanda bro.
We.
Hauna blanketi?
Sina, ndio hivyo kama unavyokuona hapo ndani.
We. Na hapo ndio unataka kuleta mtu?
Hebu ingia tuone vile unalalanga ndugu yangu.
Ama tukupatie huyu?
Hapana. Huwa nalala hapa bro, kama unavyoona. Hii ndio sehemu yangu kupumzika.
Maji unakunywa gani? Ya bahari?
Maji huwa naenda kuchota kama hivi kwenye dumu, naenda kuchota kule na kuja kulala.
Ndugu yangu. Najionea. Watu wanapitia maisha.
Sasa mlango yangu ndio hii.
Ndio hiyo bro.
Sasa unafungaga hapa usiku
Huwa na kama hivyo
Ushaileta msichana hapa?
Hapana. Huwa naishi mimi kama mimi.
Uko na wazazi?
Wazazi wangu wameshafariki. Wameshafariki.
Wameshafariki?
Ndio. Naweza ngainuka bro.
Na una ndugu?
Ndugu ninao ila mawasiliano nao sina kwa sababu kama nilivyokuambia nina 12 years naishi mazingira kama haya. Ndio.
Na ulijikutaje sehemu ile?
Acha tuombe huyu kwanza maana. Jamani kuombea hata mimi niwahi lala kichadandalua kama wewe.
Wewe kaa chini. Nimekwambia ukae chini.
Ulijipataje hapa ndugu yangu?
Bro, mimi nilikuja kwa sababu ya kutafuta maisha tu.
Unajua tunasaidianga tu wasichana. Tunasahau na wanaume. Boy child.
Huyu mtu anafaa kusaidiwa.
Huyu hata kiwekewa kazi ya kuuza mayai.
Ile ya ukweli.
Imeniguza, story yako imeniguza.
Anafaa kusaidiwa huyo.
Naomba tu usonge hapa kidogo.
Wewe ni Muislamu?
Mimi ni Muislamu.
Na unaamini wa Kristo?
Mimi namuamini Mwenyezi Mungu kwa imani yoyote. Japo imani yangu ni ya Kiislamu, lakini namwamini Mwenyezi Mungu yoyote.
Asante. Apostle.
Unaenda kanisa?
Unaenda kwa mosque?
Mimi nishaendaga kwa Mwamposa kule, Kawe kule. Kenda kanunuaga mpaka na mafuta na yale maji, nishawahi kwenda huko.
Apostle.
Ngoja nimwambie.
Chukua mic.
Si ndio?
Pata mchawi unaweza mfanyia nini?
Kasi imepatikana hapa.
Mwenye amekuloga hivyo ukavitia shida kama hii.
Ambaye ameniroga? Hapana, mimi nitamwachia majukumu yao Mwenyezi Mungu tu. Siwezi kumfanya chochote. Ila majukumu yao nitamwachia Mungu tu. Kwa sababu yeye ndo muamuzi wa kila kitu. Na makadirio yote ndo anayatoa yeye. Sasa mimi sina hukumu ya kumpa mchawi au kumpa, hapana. Sina hukumu hiyo.
Sasa hapo unapata hela kivipi ndugu yangu?
Brother, kama nilivyokuambia mimi naokota makopo brother. Ndio shughuli zangu.
Manini hayo?
Makopo machupa chupa kama haya. Yako pale kama vile wanarundika pale juu pale.
Au ile machupa chupa hivi.
Machupa chupa ya.
Unaenda kuuza.
Yale naenda kupima kwa kilo bro. Kupima kwa
Kilo moja
Kilo moja mnauzaje?
shilingi 300. Kwa kilo ya chupa ni shilingi 300. Na maana ukiwa na kilo 10 na maana shilingi 6,000. Ila kuipata hiyo 10 yenyewe ni shughuli kubwa sana bro. Naambulia tukupata hela ya ugali na hivi na riziki ndogo ndogo tu.
Ushaifika mwisho wa maisha.
Kufika
Sinaona kwa mwisho saa hii.
Huyo kwa mwisho.
Ngoja ndugu tukuombee.
Tunaweza msaidia aje?
Tumsaidie mahali, tumweke biashara kama yai.
Saidia huyo mwana.
Unaweza uza mayai
naweza kufanya biashara hiyo.
Wewe unaweza fanya kazi gani?
kama madabu
Mimi kitu ambacho nakipenda kwanza ni biashara. Ndio kitu ambacho nakipenda.
Kama gani?
Biashara ambayo naweza kuifanya mimi kama samaki.
Kama?
Samaki, kuuza samaki wale kwenye sinia wale. Wa kuuza ile mita 300, 400, 400, 500, wale naweza nikauza, ndio biashara ambayo naiweza.
Nini hauna ya kufanya uuze?
Nini? Sina msingi brother, sina msingi.
Unataka msingi ya pesa ngapi?
Msingi unaweza kukosa shilingi 70,000. 70,000. Ndio inaweza kukosa.
70 ya kwetu ni pesa ngapi?
ya huku ngiline.
Hata ifiki 5000.
Ngiline hiyo 4000.
Around 4000.
Ni 4000 ya kwetu. Ukijana si umweke foundation. I think ndugu yangu tutakupa maombi.
Ndio.
At least nimeona maeneo yako, ukipata msamaria mwema. After maombi yenye utapewa na apostle, najua tutakuja na tutakupata hapa. Sawa sawa.
Sahihi.
Ambia watu kwa sababu wengi hawaamini boy child.
My brother, nilikuwa naomba msaada wenu.
Waongeleshe.
Nilikuwa naomba mweze kunisaidia chochote kijana wenu kutokana na hali na mazingira ambayo naishi. Angalau niweze kupata msingi wa biashara, kufanya biashara, nijikwamue katika hii hali nilokuwepo ambayo naishi. Naombeni msaada wenu ndugu zangu.
Hauna simu, hauna nini.
Sina simu, sina chochote bro.
Utasaidika aje? Na hii ngaidi ni vile tumeishika.
Apostle, omba, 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 omba.
Tukuombee ndugu yangu. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uliumba nchi na kuumba mbingu na kuumba vyote vinavyoonekana visivyoonekana, Jehova, tumetembea mahali hapa. Inua mikono yako juu Baba, nataka usaidike Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uliumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana visivyoonekana, Jehova Mungu, tumetembea mahali hapa na tumepata huyu kijana akiwa katika maeneo hii, maeneo ya shida kweli, na amefika mwisho, anakutazamia, anakutegemea Bwana mabwana. Mungu anasema kwamba wewe ni Mungu wa baba ya mayatima na wajane Jehova, na mume wa wajane, my dear Father. Hakika amefika mwisho maisha yake, mfalme wa falme, ana tegemeo, ana mbele, hana nyuma, lakini Mungu wa mbinguni umetuwezesha, tumekuja mahali hapa na tumempata, na kama vile Yesu umeokoa wengi, hata ulioniokoa Jehova, naomba kamtembelee siku ya leo, my dear Father. Mahali popote ulipoenda ukakaribishwa, ulitenda mema, hata huyu kijana utatenda mema Jehova. Ulibadilisha yale maji kwa divai, hata mnajua kwamba maisha yake Baba itabadilika na itakuwa maisha yenye manufaa zaidi. Anahitaji familia, anahitaji kazi Bwana Bwana. Mkumbuke mchana wa leo, Mungu muhudumie kwa njia ya kipekee. Muonee huruma kwa juu mbinguni, Roho wa Mungu akashuke Bwana mabwana na akamsaidie. Nimemfungua katika mateso haya aliyofungwa Bwana mabwana, wachawi wanganga, wa mfalme wa falme, na naomba Yesu kamuinue juu. Mpatie maisha Bwana mabwana na mpatie upendo wa kipekee. Nataka Bwana Yesu umetenda, nitakuinua, nitakutukuza. Kwa jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu tuomba tukiamini. Amen.
Amen. Amen.
Asante sana.
Sawa. Wacha nitampa kitu hapa. Jua.
Mbele kitu.
Ndugu yangu, jipe nguvu eh.
Kaka, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu
Na kama pale kuna mwanadada ako pale, chukua ujiosee.
Mm. Asante bro.
Siko sawa ndugu yangu.
Sawa bro. Sasa mtanitembelea nini brother?
Tuko pamoja.
Ongeza na hii. Ongeza na hizi.
Tutakutembelea.
Sawa bro.
Najua kuna mwanamke atakuchukua ajiosee, si ndio? Si ukipata mwanamke mwenye anasema atakuchukua kuwekee kazi, si utafurahia?
Hapana.
Hautaki huyo.
Nataka mwanamke ambaye labda nioe kabisa kwa ndoa, Nikae kwa ndoa naye kabisa. Si mwanamke tu hapana.
Sio, simaanishi hivyo. Kunaweza kuwa na mwanamke akuone hivi akutamani,
Atake mkuu ukwe bwana yake.
lakini yakuwe na uwezo aseme atakusupport upate kazi, utakataa kweli?
Kwa ndoa lakini na kwa jinsi alivyoruhusu Mungu. Yaani ile kwa halali.
Oh, sawa sawa.
Si wa kunichukua tu hapana.
Muongeleshe basi, maybe yuko pale.
Yupi?
Muongeleshe kwa kamera.
Sisi hawa wanakuangalia wengi hivyo. Wameinua mikono juu.
Bro, kwa leo hapana, niache kidogo ya masuala ya mwanamke kidogo.
Ndio wale.
Ongea kwenye ongea.
Ongea ukiwaangalia hapa juu.
Wewe nyamaza wewe.
Kiukweli nahitaji mwanamke kweli, lakini yule wa kihalali na kuona naye kindoa kabisa. Ila sihitaji mwanamke wa kusema kwamba tena trend naye tu au na enjoy naye, hapana. Nahitaji mwanamke wa kufunga naye ndoa na kuona naye kwa vile njia ambazo karuhusu Mwenyezi Mungu. Hilo tu.
Mungu atakusaidia my brother.
Amen.
All the best, eh? Tutakutembelea in case tupate mmoja mwenye alisema
Tutaonana tena.
Asante bwana.
tukuje tusalimie.
Mungu atakutoka hii shida.
Kweli.
Hii shida unatoka.
Nini?
Kwa hii mateso hii.
Hapo unatoka.
Hapa nitatoka da.
Unaweza taka kwenda Kenya?
Naweza. Na natamani nitoke hata nje ya nchi kidogo.
Sawa sawa, tutabonga. Masomo yako imefika wapi ndugu yangu?
Brother, mwezi kuniachia hata contact yenu kidogo, nitumie hata simu ya jamaa.
Ulisoma mpaka kidato gani?
Uko na karamu
Hapana, hapa kalamu sina, ila mimi nimesoma mpaka form 2.
Form 2.
ya Tanzania.
Unaweza taka kurudi shule?
Ah, hapana. Sasa nataka nahitaji maisha.
Oh, unahitaji maisha.
Tafute.
Sawa sawa ndugu yangu. All the best.
Asante kaka.
Sawa sawa.
Mungu abless bro.
Sawa sawa. Tunaweza kuandikia namba, unaweza tafuta pahali tunaweza.
Asante kwa moyo safi. Mwandikie kwa kijiti hapa. Namba ya Senior Dave ni kubwa, mwandikie hapa. Chukua kijiti uandike pale.
Tafuta pahali, tafuta pahali. Ama utaiweka kwa kichwa.
Hapana, chukua jiwe.
Mtandao gani?
Chukua jiwe kama uchukue hii machupa zako hizi. Hii bendera ni ya nini?
Hii bendera ya Tanzania.
Tu kama ndio tunavaa tunasaidia, sio mashetani kama hao.
Oh. Andika hapa.
Andike hapa kwa mkono, alafu ukipata mahali
Taandika kweli?
07.
Haiwezi andika. Ila pale inaweza kupata kalamu kama inaweza come back kidogo.
Tafuta kalamu.
Changamuka, kimbia utafute kikono.
Sawa, tuende. Wewe unasema ni wapi? So unatudanganya hapa, kumbe mtu mwenye anakaa hapa ni mtu ambaye ako na shida.
Ni shida.
Nasema ni waganga. Eh?
Unakimbia, unakimbia unaenda wapi?
Hiyo si ngaiti huyu.
Eh?
Huyu si ngaiti.
Huyu si gaidi huyu jamaa.
Lakini anajikiganga na unganga. Ametanganywa na hao waganga wa Mkinga.
Unaona huyu jamaa venye anakaa maisha ingine hapa, my God. Mtu anasaidia. Najua kuna mtu anasema ati wewe sini ana huruma. Lakini jamaa anafaa kusaidika.
Hapana, huyu jamaa anafaa kusaidia. Unatupeleka wapi wewe?
Tenda wema naenda zako.
Ha?
Tunaenda kule.
Kule ni wapi?
Umerutoka na unarudisha huko tena.
Si huku ndio tumetoka, unaturudisha huku wapi?
Wiki.
Mimi nakuuliza tunaenda wapi tukitoka hapa?
Tunaenda kuangalia wale kwa tumekuja kuangalia eneo wale jamaa wanakuwa vijana Bravo.
Na huku tumekuja kufanya nini?
Nani anakaa pale? Kama ni mganga bado.
Mpaka hapo nimeona mtu mwingine.
Wale ni vijana.
Waganga bado.
Ni vijana ambao katika unavyokuwa tuseme tunaowatafuta wale ambao wa Bravo.
Umeona maana yenye inafanya Bravo ana take advantage ya vijana.
Nimeona.
Umejionea? Kwa sababu ya shida.
Nimejionea sasa.
Si kitu kingine. Hiyo ni kitu moja nimesoma. Apostle, umeona hivyo?
Ni shida wako nayo.
Shida ndio inafanya Bravo anatumia hawa vijana.
Vijana vibaya Anawapea madawa mabangi
Eh?
Na huyo ana shida huyu.
wasijielewe.
Huyu unaona venye anarukaruka kwa maji. Unasikia kijana anasema mpaka anaendanga anafufulia hapo. Hana anaongea ukweli.
Maisha imefika mwisho.
Siku moja ukijipata ukiendesha gari unaweza semaje ndugu yangu?
Mimi nikijipata nganisha gari. Nitamshukuru jambo la kwanza Mwenyezi Mungu. Ndio kitu cha kwanza ambacho nitashukuru.
Na utasaidiana nayo mtu mwingine.
Na mimi
Na yule nani huyu, ama ni mlevi ama ni mganga?
huyu kalewa. Huyu kanywa pombe.
Nani anakaa pale ndugu yangu?
Hapana. Huyu analala pale.
Huyu nani anakaa hapa huyu?
Huyu ako na yingi
Huyu kuna mshikaji mmoja hivi mdogo mdogo tu yuko na mwanamke wake, na mwanamke wake na mtoto.
Wanaishi hapo ni mtoto
Bado ni wadogo, hata mimi umri wangu mkubwa kuliko wao. Ndio anaishi naye.
na mtoto
na mtoto.
Mtoto mdogo yani.
Wako hapo bado.
na bibi yake hapo.
Na bibi yake wapo.
Wako wapi?
Hawapo sasa hizi wametoka.
Hebu tuende uwaite.
Twende hapo.
Wametoka.
Twende hapo.
Hawapo sasa hizi.
Si ati kuongopa, tunaenda hapo kuwaona.
Kwa muda huo wapo.
Hawapo kwa muda huu. Lakini nimeona watu hapo.
Nimeona jamaa ametoka hapo akameenda hivi.
Njoo tuangalie, lakini najua hawapo sasa.
Twende tuone. Bure na saji hapo na mtoto.
Anaishi hapo na mtoto.
So bravo, ndio maana unaona
Anachukua watu hao watu advantage bwana.
Bravo ndio maana anatake advantage.
Mungu kututuma huko alikuwa na maana. Nilikwambia. Nilikwambia.
Ukombozi umefika Tanzania leo. Ukombozi umefika Tanzania.
Umejionea maana ya Mungu kututuma huku bro.
Hako.
Hayupo, yupo rafiki yake ndio kamwacha akapumzika.
Kwa hiyo rafiki yake atoke nje.
Mwambie atoke haraka haraka.
Kuja kuja. Wanalala hapa. Mpaka kukinyesha wanalala hapa.
Kuja hapa wewe rafiki yake.
Na ndio maana kama hivi kwa sababu mvua na hali ya jua kama hivi ndio.
Wewe kaa chini hapa. Keti hapo.
Kuja kuja hapa. Nataka maiki na kwa kenye umesema.
Wewe ndugu yangu, vipi? Waitwa nani? Juma. Unafanya nini pale?
Nilikuwa nimetoka huku nilikuwa napumzika.
Ongea na sauti nikusikie.
Hapana, ongea tu, ni watu wa salama tu wala usijali.
Nilikuwa nimepumzika hapo, nilikuwa nimetoka pale na biashara yangu nauza wipes.
Unauza nini?
Unauza nini?
Wipes.
Hebu nione, toa nje.
Ah, huyu wife hizi biashara zake ambazo huwa anazifanya.
Nilikuwa nimetoka pale nimechoka nipumzika.
Hizo ni sabuni.
Ah, wife zile kwa ajili ya kufutia futia za harufu nzuri zile.
Za kufutia mikononi.
Ambazo zipo design ya tishu.
Zile za watoto.
Oh, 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 oh.
Tishu za maji.
Wewe unaishi wapi wewe?
Mimi naishi hapo Coco Beach.
Yaani anaishi beach.
Hapo ndio makao yako.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani Tabora.
Tabora. Tabora iko wapi?
Tabora kama unaenda Kigoma.
Na mbona uko huku?
Niliondoka nyumbani.
Kwa nini?
Nilitoroka.
Ulitoroka? Wazazi wako wanajua uko huku?
Wanajua.
Wamewahi kuja huku? Hawajai kuja?
Haya.
Unawasiliana na wao aje?
Kwenye simu.
Una namba yao? Na una simu?
Simu yangu imeharibika.
Imeharibika. Na huyu mwenye anaishi hapa ni rafiki yako ama ni ndugu yako?
Rafiki yangu.
Rafiki yako. Mlijuana aje na yeye?
Nilijuana naye huku huku beach. Nilikuta huku.
Ana mke
Ana mchumba wake ndo anaishi.
na mtoto.
Haya.
Ana mtoto.
Geto ana
Ana mtoto ila labda akae naye kwa sasa hivi.
mtoto wake alifariki yule.
Alifariki.
Alifariki basi.
Alikufia wapi? Hapa.
Sio.
Naona hii maisha hapa, hii mtoto akikaa hapo.
Oh my God.
Ama ni mtoto tumepata pale na kijana hivi.
Yupo kijana mmoja mdogo mdogo hivi ana vidred kama hivi. Basi ndio huyo huyo.
Kama huyu. Si tumempata pale ama si Na katia na kadogo.
Kachanyika kadogo dogo hivi.
So nyinyi mnatumikanga vibaya juu ya kukosa hela.
Hapana. Hapana brother. Hakuna mtu anatumika kwa vibaya. Kama hivyo ndio shughuli zetu tunazo.
Sasa wewe saa hii unapumzika tu hapo. Ulikuwa unatulia tu hapo ukimaliza kupumzika unaenda.
Haya ndio kauze wipes hizi.
Nikimaliza naenda kuuza wipes hizi.
Unauza aje moja?
Hii moja shilingi 1000.
1000.
Hizi hapa nanunua 5,000.
Hii ni WhatsApp.
Unanunua 5,000.
WhatsApp.
Zinakuwa zipo 12. Nikiuza napata 12,000.
Unapata 12,000 kama faida yako.
12. Faida 7,000.
Hii ya WhatsApp.
7,000.
Ya kawaida.
Na umeuza hizi vitu kwa muda gani?
Ya WhatsApp.
Hii kama hii naweza nikauza siku moja.
Siku moja. Unauza eneo gani?
Nauza huko juu kwenye hoteli hoteli na koko miogo kule.
Aha.
Kwa nini ukapotea nyumbani?
Da, niliondoka tu.
Ulifanya nini nyumbani?
Sijafanya kitu.
Sema ukweli.
Kweli.
Hujafanya kitu.
Wazazi wako wote wako?
Wapo.
Uliondoka juu ya shinda ama juu ya kuchoka kukaa nyumbani?
Niliondoka tu.
Au uko unataka kwenda shule? Au ulikataa masomo? Au uko unataka kwenda shule?
Shule niliacha mimi.
Uliacha. Ndio maana ulitoroka. Oh.
Unaweza taka kurudi shule?
Kuna maticha tuko nao wanataka tupangie vyumba shule.
Unaweza ukataka kurudi shuleni?
Kwa nini?
Nafanya biashara.
Unafanya biashara.
Huyo I think ako sawa. Asante sana ndugu yangu. Pole kwa kuamsha usingizini.
Sawa.
Huyu is a man who is ready to be helped. Sawa.
Ni sawa ndugu yangu.
Sawa.
Mr. Frederick. Acha tusaidie huyu.
Tusaidie huyu jamaa. Wewe nimekuambia utembee pole pole.
Hapo uko nayo? Utanipigia simu.
Unaelewa?
Nitakupigia kwenye simu ya jamaa yangu.
Uweke WhatsApp kwa sababu huku hii ni ya Kenya, hii ni Mkenya. So hii ukipiga direct ukiwa huku haitaingia na ile ya nini?
Ya, hii mpaka WhatsApp, sio?
Mpaka WhatsApp.
Sasa sema nitakuwa na hela ya banda hiyo bro.
Ama pia uingie pale YouTube usearch Senior Dave. Ukisahau na hii namba, usearch Senior Dave, Senior Dave.
Niandikie, niandikie bro. Niandikie.
Senior Dave YouTube.
Every day. God give me just every day.
Ila unaweza kunisaidia hata hela ya bando kidogo na kumpa jamaa.
Senior Dave.
Wewe.
Utapata namba yangu hapo.
Wewe.
Sahihi, yani nilikuwa naomba
Tuseme umepoteza hii Senior Dave, utapata namba yangu hapo.
Wacha hiyo kelele.
nilikuwa naomba kitu kimoja, unisaidie pesa ya kuchukulia bando kwa jamaa pale ili nikutafute hata baadaye.
Nini hiyo?
Hela ya kuwekea vocha.
Si nimekupa pesa?
Hii nataka nikafanye mambo ya chakula kidogo.
Wewe unacheka?
Oh, nitakusaidia nitarudi hapa.
Unacheka kazi yenyu.
Sawa. Usijali kwa sababu saa hii hata sina simu, saa hii hata ukiwa umenipigia nitakuja tu masaa.
Haina tabu.
Ama pia nitawatembelea kabla niondoke.
Okay brother, next time.
Nitawatembelea tukule lunch pamoja eh?
Cool brother.
Sawa.
Hata tunazidi kula laje na wao.
Tuchinje mbuzi hapa.
Unajua bro hapo anatake advantage.
Anatake advantage ya hawa vijana. But lazima ataibika katika jina la Yesu Kristo.
You ringing up, finger appreciate oye.
Huyu ni nani huyu ndugu yangu?
Wewe simama hapo wewe.
Give me judge every day.
Eh?
Na huyu mama amelala hapo.
You ring na finger na huyu amepumzika.
Au mama kaja bichi.
Eh?
Pumzika dadangu huyu.
Kaja bichi kujipumzika.
Dadangu mimi.
Oh.
Wote tumefanana, dadangu kaka.
Kaja tu kutembea, kaja kupumzika.
Dadangu bana tumefanana mwana, dadangu kapumzika. Hamna shida kaka. You ring na ya finger na ya big appreciate.
Bwana my brother.
Oye. God give me judge.
Sawa, salama bro. Acho salama bro.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak